Kila lebo ilikuwa ina provide karibu kila kitu. Au mengi yalikuwa yapi hayo?
Ah, hapana, sio kweli najua eh. Kuna vitu vingine lazima mtu ujipambanie kwa sababu hii inakuwa ni career yako, ni maisha yako, ni dreams yako. Mtu hawezi kukupambania wewe ndoto zako yani 100%, si kweli. Yes.
Kwa maana kwamba lebo ilikuwa ina provide vitu vya muziki tu, maisha binafsi inabidi uko ujitegemea, ujipambanie kuanzia kuvaa, usafiri na mengine.
Yeah, hivyo lakini changamoto ni nyingi, siwezi kuelezea zote ila tu hivyo wajue kwamba changamoto hazikosekani sehemu yoyote, mambo ni mengi.
Lile gari ambalo ulipewaga na lebo ulikuwa nalo ama ulirudisha?
Sijawahi kupewa gari na lebo.
So zile zilikuwa ni drama au?
Yeah.
Uh-huh.
Sijawahi kupewa gari na lebo. Ile gari nilipewa na bosi wangu mmoja hivi, alinipa tu kama hivyo, yeye ni mtu wa watu, ni mtu mzuri, anatoa sana. Kwa kutoa vitu kama hivyo sio shida zake. Kwa baada ya hivyo bosi wangu mimi aliposti tu Snapchat na nini. Alikuwa hajategemea, yani alikuwa haja expect hivyo, yani kupewa tu.
Bosi wako Nandy yani.
Yes. Kwa aliposti Insta story nadhani watu wakatengeneza tu story kama nimepewa, tukaona tu acha iwe hivyo.
Okay. Okay, kwa lile gari hukupewa na Nandy.
No, hapana.
Na ulilirudisha ama ilikuwaje? Baada ya kutoka kwa huyo bosi.
Sijawahi kupewa gari. Hapana, alinipa kabisa bosi wangu ile.
Jumla jumla.
Yes, na kadi kila kitu I have it. Yes.
Kwa ile Prado ilionekana unaendesha mara ya kwanza ilikuwa
Ile ni nyingine sasa. Ile nimepewa.
Ehe. Ehe.
Hata ile Prado ni nyingine. Gari yangu ya kwanza ni ile ambayo nilipewa na bosi wangu mwingine. Na ile yes ninayo.
Bado uko nayo? Kwa sasa una gari ngapi?
Ile gari yangu ndogo ninayo na kuna hii nyingine Prado.
Na lile jingine vyetu umetupostia juzi ukasema baby nini sijui. Ili hapo tumeliona.
Yes, hivyo.
Na lenyewe umepewa pia.
Yeah.
Unajua hiyo gari kwa mtu anayeangalia anaitathmini kwa anaithaminisha kwa milioni 500, 600 au kuendelea au hata chini hapo kidogo. Amekupa jumla jumla, amekupa utumie, amekupa kwa namna gani?
Amenipa jumla jumla naweza kusema.
Kadi unayo?
Bado hajanipa lakini mimi najua ni gari yangu nimeshapewa.
Natamani utupostie kadi tuamini kwamba inawezekana.
Inshallah very soon.
Umewashtua watu unavyoonekana unapewa magari ya thamani. Wewe unajiuliza ni ana kitu gani kingine anafanya mpaka magari hayo yote anapewa yeye.
Nadhani ni upendo tu. Yes, upendo.
Sawa, pale wakati unazungumza na XXL uliongelea issue ya milioni 100 ambapo unadai endapo Nandy angekutoza vile ambavyo ilitakiwa, angekutoza hela nyingi zaidi, ila akakuonea huruma akakutoza milioni 100.
Yes.
Hiyo imekaaje? Ilikuwa ni hela nyingi kiasi gani na ilikuwa nini mpaka akakwambia basi toa hiyo hiyo 100?
Sijajua, lakini mikataba mingi inakuwa mtu akitaka kuvunja hivyo. Wanakuwa pale tayari wameshaandika pesa nyingi. Ila yeye ilikuwa zaidi ya hapo.
Ambayo ilikuwa ni kiasi gani?
Yeye yani pesa iliyoandikwa kwenye mkataba ilikuwa zaidi. Alonitajia ilikuwa zaidi ya hiyo milioni 100, lakini kwenye kuongea naye akasema hivyo basi milioni 100, japokuwa bado ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu kwa sababu ni pesa ambayo sijawahi kushika maisha yangu yote tangu nizaliwe.
Yeye kwenye mkataba ilikuwa imeonyeshwa anatakiwa kulipa bei gani?
Ilikuwa pesa nyingi sana.
Zaidi ya milioni 500.
Zaidi, yes.
Na ambao mliongea akasema basi lipa kiasi ambao ni zaidi ya milioni 100, ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa kama 200.
200.
Yes.
Kwa sababu alipofika kwenye 100 ndo akakuonea huruma.
Yeah, lakini bado pia nilikuwa siwezi. Sasa mimi jamani ningewezaje? Mimi natoa wapi hizo hela? Maisha yangu tu haya muziki sijawahi kupata hata nusu yake robo, sijawahi pata. Hiyo 100 mimi naitoa wapi? Kwa hiyo yani ilikuwa ni wakati mgumu sana.
Ulishukuru kukupunguzia hiyo 100 au bado uliona ni mzigo?
Nilishukuru lakini bado ilikuwa ni mzigo sana kwangu. Mimi natoa wapi milioni 100 jamani nyinyi?
Si unaendesha lakini magari unayoendesha thamani yake kubwa.
Unafanya masiara. Sasa ile ilikuwa bado. Yaani kuhusiana na magari hata bado huko mambo hayo yalikuwa bado. Tulikuwa ni bado kabisa hata yani vitu hivyo havijajitokeza, Destiny Helper hajatokea hivyo kwa nilikuwa bado na hustle.
Ulikuwa unasema?
Milioni 100 ulisema ni kubwa sana uliona. Wakati unavunja mkataba ukujua kama pengine kuna malipo utalipa?
Nilijua lakini mimi nilienda kuongea naye kama dada yangu. Kwa sababu maisha yetu wote sisi ni binadamu, tunajuana tunavyoishi, uhalisia huwa unakuwepo. Kwa mimi nilienda tu nikamwambia boss, bwana mimi naona hapo uliponifikisha pananitosha. Kwa kama dada yangu nilikuwa naomba tu da uniache unipe baraka zako, kwa sababu ukiniambia mimi nikulipe hizo hela za kukulipa mimi sina, ila nadhani hapo uliponifikisha wacha niendelee mwenyewe. Yes.
Nice. Amekuposti leo, ameposti ile nani tracklist ya EP yako na nini akaandika vizuri kabisa. Umeichukuliaje ile?
Nimefurahi sana na nime appreciate yani kuona hivyo boss wangu kaniposti na nini. Yes.
Okay, ulimsikilizisha, ulimtumia wewe kaiona mtandaoni akasema okay nayo.
Yes. Sijawahi kumsikilizisha.
Ila meneja yake alinicheck asubuhi akaniambia naomba ututumie hiyo cover to post. Ya, kwa nikamtumia hivyo, baadaye ndo nikaona amepost.
Okay, ushampigia simu kumshukuru?
Ah, hapana.
Ila utampigia ama ndo basi kwani yeye mwenyewe nilimwandikia pale pale kwenye comment inatosha.
Ya, naweza nikampigia inshallah.
Unaweza. Okay, watu wamekuwa wanakuuliza hivyo kwa sababu wanahisi labda kuna tofauti kutokana na mengi ambayo amekuwa akiendelea pale katikati. Situation ikoje nao? Au kama ile ile toka umetoka?
Hapana, si tupo sawa tu, mimi nipo sawa, yes. Yalotokea yametokea, ni sehemu tu za kwenye maisha. Hakuna mtu alokamilika, kila siku nasema. Kila mtu ana kasoro zake, ana madhaifu yake. Yaani hakuna mtu alikuwa perfect. Kwa ukishaelewa hivyo, mambo mengine unaona tu yaendelee, unasahau, unasamehe kwa sababu binadamu wote tuko hivyo.
Tutauliza hiyo siku nyingine kusamehe hivyo ni mapungufu gani na ulifanywa nini mpaka umeamua kusamehe. Ila leo turudi kwenye EP. Kuna moja ya wimbo wa Singeli ambao umemshirikisha ni Dogo Sergeant, eh?
Yes.
Lakini kwa maelezo uliofanya interview unasema alitakiwa kukaa Paten, lakini kuna namna ikawa tofauti. Hebu tuelezee ilikuwaje mpaka Paten ya kuwepo akawepo Sergeant.
Kwanza ile kuna issue ilitokea. Tulikuwa tu sawa, nilipokuwa na rekodi nini, timu yangu akampigia simu akaja, tukafanya kazi vizuri, lakini tukawa kabisa tunaongea vizuri, nisha submit nyimbo sawa, ya kesho tunashoot sawa, director sawa, saa ngapi sawa, location sawa. Imefika usiku wa manane ananiambia bwana mimi sitaki. Sasa anamwambia inakuaje nyimbo imebaki wiki moja itoke, kesho tunashoot, tangu juzi naongea na wewe kuhusu madirector nishalipa. Ni sasa hivi gharama zote tayari, usiku huu unaniambia mimi hivyo nafanyaje? Nyimbo ishapanda, lakini walikataa, akasema kuna mtu si msanii kamwambia ameimba vibaya, mara haiwezekani. Yani hivyo akawa tu amenizingua ni sana. Kwa hiyo
Na ulitumia gharama gani kwenye kila kitu hiyo project?
gharama ni nyingi unajua. Yaani ni nyingi sana mpaka project ikamilike. Na
Na sababu kubwa ni nini ambazo alisema yeye kwamba
alisema kuna msanii amemwambia ameimba vibaya. Ya, kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa nadhani. Na hata kuna mtu alinipigia mimi simu siku huo huo, nikawa sijapokea, lakini nikakuta ametumia message, nadhani ni mtu wake wa karibu, ila hakutaka nimweke public.
Na kutoa option ya kurudia?
Yes.
Okay, akisemaje hiyo message?
Ngoja nikupe usome.
Ni msanii wa kike
Msiangalie. Ni sio msanii, ni huyo, yani mtu alonipigia nadhani ni mtu wake wa karibu.
au huyo ambaye msanii wa
Yes,
Sasa kuna msanii alimshauri sijui
Yeah, yeye ndo alivyosema. Sasa sijajua bwana.
ni wa kike.
Maana watu wanahisi labda atakuta aliambiwa usifanye nawe collab au kuna collab yetu inakuja. Huyu ameandika hivi, Yammy mambo kina Paten wanaogopa kushoot, walimwambia wewe umeimba vizuri kuliko yeye, umemfunika, ndio maana ongea naye vizuri tu mfanye. Yes, hiyo nimeiona hapo. Huku chini akasema watu wake walimwambia wewe umemfunika Paten kwenye singeli yenu ile, ndio maana unaona anazunguka zunguka sana. Okay, unahisi anaweza kaa ni mtu gani, msanii gani mkubwa alimwambia kwamba bana umefunikwa au kuhisi vibaya?
Sijajua. Mimi ni sijajua, lakini siwezi.
Ulisema ni msanii wa kike.
Nyinyi bwana, lakini ndo hivyo.
Ni Zuchu.
Wewe samani, mimi jamani, Zuchu ni dadangu, ninamheshimu, nampenda sana, yani hivyo. Ila sijui tu yeye mwenyewe na uongozi wake.
Imekutia kinyongo kuona kwamba hutokuja kufanya kazi naye tena na Dogo Paten?
Niliumia kwa sababu tayari nilikuwa nishaingia gharama, tunaongea vizuri, yani usiku huo huo tunapanga location kila kitu. Alafu yani dakika za mwishoni ananibadilikia. Sikuwa na kinyongo, lakini tu ndo nitafanya, ndo binadamu hivyo. Ila mimi kama mimi singeweza kumfanyia msanii mwenzangu kitu kama hicho.
Okay, so nimejaribu kupitia comment kwenye page za Clouds. Kuna maproducer na kama Liza anasema kwamba ulilia machozi mengi sana. Labda unaweza kutuorodheshea ambao mashuhuda walishuhudia hilo swala.
Liza, LG. Yes, na watu baadhi walikuwepo pale ile siku. Ilikuwa
Wao wakawa wanasema
Au unahisi Paten alikuvimbia?
hapana, tulikuwa sawa hivi, unajua tangu tuna rekodi studio, tunaongea kila siku, tunapiga story Yammy, sawa nisha submit nyimbo kali, watu wameipenda, sawa. Aya, nani upateni tunashoot sawa, director mpaka nikampa akaongea naye sawa, hivyo kila kitu yani mpaka kesho yake tunaongea location, usiku namtumia location. Baadaye nashangaa tu ananipigia anaanza kuniambia mimi fulani kaniambia nimeimba vibaya. Mara sijui hiyo siku usitoe hiyo nyimbo. Yani kwa nikaa simu, yani nilihaha yani kwa sababu kila kitu kilikuwa tayari kipo kwenye mpangilio, tusha submit hivyo, tunashoot hela nishalipa watu, kwa ilikuwa ngumu kidogo kwangu, ila nilijikaza usiku huo huo nikaenda studio, nilikuwa nataka nifanye mwenyewe. Ila kina Liza wakanishauri, bwana tafuta msanii wa singeli, kuimba singeli peke yako sio sawa. Yes.
Sawa, tumalize. EP tayari ishatoka, iko wapi na wapi na watu wanaweza kuipataje?
EP yangu ipo kwenye digital platform zote. Una
Sasa
Nilikuwa natamani kujua kuna mambo mengi yametokea kwako ukaandika kwamba mpaka unataka kujiua. Lakini sasa hivi tunaona uko na nguvu, umesimama. Ni kitu gani ambacho kinampa Yammy strength ya kusimama kama mtoto wa kike?
Na kipi kilikufanya ukataka kujiua?
Kwanza kabisa nimejifunza tu sehemu, yani maisha hayawezi kuwa kamili siku zote. Makando kando, machangamoto, mitihani, hata mitume walikuwa wanapewa mitihani na Mwenyezi Mungu. Kwa mimi ni nani? Hiyo tu ni sehemu ya mitihani kwenye maisha. Ila sasa hivi niko sawa, nimesimama imara. Yani nimeenda counseling kwa my psychologist, kwa sasa hivi niko sawa kabisa.
Okay, nini kilikufanya utake kujiua?
Ni changamoto tu za kifamilia. Yeah, siwezi kuweka public lakini mambo tu.
Yaani zinahusiana na muziki au nyumbani au vipi?
Mambo tu yani siwezi kuelezea lakini ni mambo mengi ya kifamilia.
Yule baby daddy ulisema alijua hivyo kwamba au alikuja kukutana nao mtandaoni kwamba anataka kujiua?
Alikutana naye mtandaoni.
Akasemaje?
Yeye alikuja nyumbani. Yes, alikuja tu nyumbani nicheki.
Okay. Sawa, sisi tukushukuru sana Yammy. Umesema wimbo unapatikana kwenye platform gani?
Digital platform zote, YouTube, Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack, hivyo kila sehemu. Kwa mashabiki zangu jamani, mimi bado ni yule yule mdogo wenu mlionisupport tangu TikTok. Kwa naombeni mnisupport mpaka sasa hivi. Mnisupport sasa hivi, sipo chini ya management yoyote na pambana peke yangu. Yote ni kusaidia familia zetu. Sisi ni watoto wa kimaskini, mama zetu wanatutegemea, baba zetu wanatutegemea, wadogo zetu. Kwa support yenu ni muhimu sana.
Yale ya Mbosso na Diamond vipi hapo? Uliona? Si rafiki yako Mbosso hivi?
Naomba niulize hapo kidogo kukatiza. Samahani. Wakati umeandika kujiua tulimuuliza Mbosso akasema atakutafuta kwa sababu wewe ni rafiki yake. Mtaongea vizuri, atakuadvise vizuri. Sasa hivi Mbosso anapitia na yeye ya kwake na aliyekuwa bosi wake zamani. Pengine umepata nafasi ya kuzungumza na Mbosso kwa namna moja ama nyingine.
Hapana. Kwa sababu mimi pia nimeona tu hayo mambo huko mtandaoni, kwa sina nachojua na kuelewa.
Okay.
Ila si rafiki yako.
Yeah.
Hajakwambia chochote hata hapo mwanzoni, hajakulalamikia?
Hapana.
Sawa.
Lakini unapoona unajisikiaje kutoka moyoni mwako? Yaani una feel nini?
Najisikiaje na nini?
Yaani una feel nini yani unapoona ile competition nini?
Hapa sijui kwa mimi naona tu ya, sijui kwa sababu
Kwa sababu ni mtu mmekaa pamoja.
Najionea kawaida.
ni mambo tu yamezuka, kwa mimi tu naangalia na shangaa tu.
Lakini kuna kama maumivu fulani kwa mbali.
Hapana.